Habari maalum. Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Wilfred Laizer wa kanisa la EAGT Njiro, na tunaendelea mafundisho yetu kuhusu umuhimu wa kuufahamu ulimwengu wa roho. Na sasa basi, kabla sijaanza basi kufundisha, naomba nikuachie mawasiliano yangu ili kama una jambo lolote unahitaji msaada kwa maombi labda au ushauri, basi unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0753 628335, 0753628335. Nirudie tena 0753628335. Basi niombe sasa, nimuombe Mungu alafu tuendelee na mafundisho yetu kuhusu umuhimu wa kufahamu ulimwengu wa roho. Na leo basi tutakwenda kuzungumzia na mada inayosema ulimwengu wa roho na kutembea na Mungu. Nami naomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakubariki Mungu kwa sababu hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu wa pekee unayejua mambo yote yaliyopo na yaliyopita na yajayo. Asante kwa sababu hata majira haya uliyafahamu Mungu, na ndio maana umeturuhusu tuweze kuwepo hapa ili kuweza kuzungumzia maneno yako kwa ajili yako, wafanya watu wako wapate maarifa ya rohoni. Karibu Roho Mtakatifu sasa ukapate kutenda kazi za mimi na ukajidhihirisha kwa msikilizaji wangu popote alipo kupitia jina la Yesu na kushukuru. Amen. Basi mpendwa msikilizaji wangu, tunakwenda kufundisha au kujifunza somo letu linalohusu umuhimu wa kufahamu ulimwengu wa roho. Lakini katika ulimwengu wa roho basi, kama ni mfano kwenye mabano, ni ulimwengu wa roho na kutembea na Mungu. Nasoma maandiko kitabu cha Amosi mlango wa 3 alafu na mstari ule wa 3. Amosi 3:3. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Narudia. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Basi kwa mujibu wa maandiko hayo, mpendwa msikilizaji wangu, katika ulimwengu wa roho ndiko mahali ambapo Mungu anashirikiana na watu. Ni eneo ambalo ndilo linalomuunganisha mtu na Mungu. Na ndio maana katika ulimwengu wa roho ni eneo ambalo sasa mtu anaweza kupata taarifa mbalimbali au mafunuo mengi au wajibu mbalimbali ambazo Mungu anahitaji huyo mtu aweze kuwajibika, hasa katika huduma yake au katika maisha yake ya kawaida kabisa au hata kiuchumi, kiafya na mambo mengine mbalimbali ambayo yanamzunguka mtu yeyote. Sasa tunafahamu katika maandiko kwamba Yesu alizungumza kabisa kwamba wakati anawaaga wanafunzi wake anasema kwamba tazama, nitakuwa pamoja na ninyi hata ukamilifu wa dahari. Kanisa halijaachwa pekee likae tu kama mtoto yatima ambaye amepoteza wazazi. Na ndio maana wanafunzi baada ya Yesu kuteswa na kusulubiwa na kufa na kuzikwa, baadaye walikata tamaa wakadhani kwamba Yesu mambo yake yameishia pale. Lakini tunaona maandiko yanaonyesha wazi kabisa kwamba baada ya hapo Yesu baadaye alijidhihirisha, baada ya Yesu kufufuka alijidhihirisha kwa wanafunzi wake kwa siku kadhaa wa kadha, ili kuonesha kwamba baadaye anapokwenda kuaga sasa na kuwaletea hayo maandiko, anasema maneno anayosema kwamba nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari, waweze kuelewa uhalisia wa mambo yale, kwa sababu walimuona kabisa kwamba sasa alikuwa amekufa na sasa yu hai, na baadaye sasa katika roho sasa au katika ulimwengu wa roho ataendelea kushughulika au kutembea na sisi kama ambavyo yeye ametoa ahadi. Sasa basi katika maandiko haya ambayo tunaenda kujifunza leo, maandiko yanaonyesha wazi, je, watu wawili waweza kutembea njia moja isipokuwa wamepatana? Hakuna namna ya kuweza kushirikiana na huyu Yesu ambaye amesema atakuwa nasi hata ukamilifu wa dahari, isipokuwa lazima kabisa muwe na mapatano, muwe ni watu wenye nia moja, watu wanayefanya wenye lengo moja. Kama ni vita, wanapigana vita pamoja, wanajenga ufalme mmoja, wanafanya kazi kwa faida ni au nia moja. Na ndio maana sasa nia ya Yesu ni kuwafikisha watu katika ufalme wa Mungu. Anasema wale alionipa Baba sijampoteza hata mmoja wao, isipokuwa ni yule mwana wa upotevu ambaye alikuwa ni Yuda. Kwenye maandiko haya sasa, kwenye kitabu basi cha Warumi mlango wa 8, nasoma mstari wa 28, anasema hivi: nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Tunapozungumzia jambo hili la kutembea na Mungu, sio kwamba wanatembea tu, mtu anatembea na Mungu kama vile wanatalii au wanakwenda matembezi. Hapana, ni kutembea na Mungu katika eneo la kiutendaji. Mungu anataka kutenda kazi na mtu. Mungu anataka kutenda kazi na mwanadamu. Mungu anataka kuinua maisha yangu. Mungu anataka kuinua maisha yako. Mungu anataka kukupigania. Lakini sasa hawezi au hapendi, haikumpendeza Mungu akuache utembee mwenyewe, utende, upigane mwenyewe. Alihitaji muwepo pamoja na yeye. Ndio maana ukiangalia kwenye maandiko ya kinabii kabisa kwenye kitabu cha Zaburi ya 23, yule